Alafu Mungu pia akanihesabia kati ya watu ambayo amewahesabu. Mungu wetu si mchoyo, mwaminifu, anampa kila mtu. Yaani sina idadi, lakini kila itwapo leo namuona Mungu akifanya miujiza katika maisha yangu. Yaani sio.
Yes, hayo ndiyo maneno ya mwisho ya marehemu Grace Mapunda Tessa kuweza kufanya interview siku za hivi karibuni kabla ya kufikwa na umauti. Alizungumza mengi zaidi kama ulivyomsikia hapo, akimshukuru Mungu wake kwa makubwa ambayo ameendelea kumfanyia, lakini kifo ni fumbo, alikuwa haifahamu siku yake ya kesho. Na hatimaye kwa sasa tunapozungumza, mwanamama huyu Grace Mapunda ni marehemu, ameweza kutoka dunia kuweza kufariki siku ya jana usiku huko katika hospitali ya Mwananyamala. Grace Mapunda atakumbukwa na vingi sana kutokana na yale ambayo aliweza kuyafanya, mchango mkubwa katika tasnia ya Bongo Movie, ukizingatia pia marehemu ameweza kuacha watoto wawili wa kike kama unavyoona hapa, za kuachwa katika simanzi kubwa, huzuni ambayo imeendelea kutawala hapo nyumbani kwa Grace. Kiukweli jambo hili linahuzunisha sana, na nitakuwekea hapa video kile ambacho kinaendelea hapo nyumbani kwa marehemu maeneo ya Sinza Vetikani hapa katika jiji la Dar es Salaam. Mwili utaagiwa hapo na hatimaye taratibu za mazishi zitafanyika kwa ajili ya kwenda kulaza mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele. Jambo hili linahuzunisha sana, linasikitisha kwelikweli. Watoto wanalia haswa hapo nyumbani kwa marehemu. Watoto wake hawa wawili kama alivyokuambia hapo awali, marehemu ameacha watoto wa kike wawili tu, mabinti zake wakubwa kama unavyoona hapa, wamefanana kwelikweli na mama yao huyo kipenzi. Jambo hili ni zito sana. Ndugu marafiki wa karibu kiwemo mastaa mbalimbali wa Bongo Movie wapo hapo nyumbani kwa marehemu kwa ajili ya kuweza kuungana kwa pamoja na ndugu na jamaa kwa ajili ya kuweza kuomboleza msiba huu mzito ambao umeweza kutokea siku ya jana usiku mida ya saa 2 huko katika hospitali ya Mwananyamala alipokuwa amelazwa Grace Mapunda kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Na ugonjwa ambao alikuwa akisumbuliwa ni presha pamoja na kisukari, na ikiwemo la upumuaji linalofahamika kwa jina la pumu. Ndiyo magonjwa hayo yalikuwa yakimsumbua marehemu enzi za uhai wake, na hatimaye akawa ameweza kukimbizwa katika hospitali ya Mwananyamala alipozidiwa ghafla, presha ilipopanda. Jambo hili ni zito sana. Ndugu marehemu ambaye ni kaka yake ameweza kufanya interview na waandishi wa habari kuweka wazi swala zima la dadake huyo Grace Mapunda kuweza kuondoka duniani siku ya jana usiku na magonjwa ambayo yalikuwa yakimsumbua marehemu enzi za uhai wake. Jambo hili ni zito sana kiukweli, linaumiza, linasikitisha, ni majonzi makubwa katika tasnia ya Bongo Movie kuondokewa na nguli mwigizaji ambaye aliweza kupendwa sana na mashabiki zake katika hili ambao alikuwa akiutumia katika uigizaji wake, tamthilia mbalimbali ambazo ziliweza kuwavutia watu wengi sana ikiwemo mashabiki zake. Hebu shuhudia kile ambacho kinaendelea kwa sasa msibani, ni majonzi kweli kweli.